Ndugu zangu, ujio wangu leo hapa, nadhani mnasubiri niseme neno, si ndio? Lakini kabla sijasema neno, naomba niseme tulikuja hapa nikiwa mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi kwa kuomba nafasi ya ubunge wa jimbo la Itwangi. Ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Itwangi wakiwemo wa kijiji cha Jom na kata ya Tinde kwa kuweza kuniamini niweze kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka wakati wa mchakato wa kuomba kura, hoja zilikuwa nyingi, lakini wananchi wa Itwangi mlisema tunasimama na Azza. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ninawashukuru sana sana kwa kuweza kutuamini kupiga kura zote kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kupiga kura zote kwa mbunge wenu mtoto wenu Azza, na kwa jimbo la Itwangi kupiga kura zote kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kilichobaki kwetu ni kutekeleza na kuhakikisha tunayasemea yale yote ambayo tunaona ni changamoto zilizopo ndani ya jimbo la Itwangi. Niliwaambia wakati wa kampeni, mimi ni mtoto wenu, mnanifahamu vizuri. Mimi sijatoka sijui wapi kuja kuomba ubunge. Ninapishana na nyinyi humu mitaa, shida zenu na shida zetu ninazijua. Kwa hiyo mara baada ya kuapishwa nikasema hapana, wakati ninakwenda kusema asante kwa wananchi wa jimbo la Itwangi, ni lazima niwe na vitu vya kuonyesha. Igeuka hivi naona kitu kimesimama hapo. Mnakumbuka nilivyokuwa mbunge wa viti maalum? Mwaka gani nilikuja kukabidhi gari la wagonjwa? Wa 6 2020. Nikiwa mbunge wa viti maalum niliomba gari la wagonjwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nilileta magari na niliyakabidhi, lakini kwa bahati mbaya sana gari lilipata ajali baada ya kufanya kazi mwaka mmoja tu. Sasa mimi kama mwananzengo, kama mtoto niliyekulia kotas ya kituo cha afya cha Tinde, sina fedha mfukoni za kwenda kununua ambulance, lakini nina uwezo na nguvu ya kusimama bungeni na kuwasemea wananchi wa jimbo la Itwangi. Mheshimiwa Rais amenisikia, Wizara ya TAMISEMI wakatekeleza lile ambalo Mheshimiwa Rais amesema wananchi wa Tinde ni lazima wapate ambulance. Gari hili tulitunze, tuhakikishe kuna nyumba yake ya kupaki. Gari hili ni la kisasa kulikoni lile lililokuwepo.
Evans Munisi ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tinde. Kituo cha afya Tinde kimeendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya, kufanya ukarabati wa baadhi ya miundombinu chakavu. Kituo cha afya Tinde kimeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Pia tumeendelea kuimarisha ushirikiano kati ya kituo na jamii. Pia tumefanikiwa kupata gari la wagonjwa.
Fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake mbalimbali za kuboresha afya katika sehemu mbalimbali, lakini pia katika halmashauri yetu. Kwa kipindi cha miaka hii miwili ambacho mimi nimekuwa nikihudumia hii halmashauri, halmashauri imenufaika na miundombinu mbalimbali. Tumeshuhudia zahanati ya Lyabukande ikiwa inapanuliwa na kuwa kituo cha afya, lakini pia zahanati ya Mwakitolyo, lakini pia tumepokea magari ya wagonjwa mawili na hili leo la tatu. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana kwa swala zima la ustawi wa jamii ya wananchi wa halmashauri ya wilaya Shinyanga. Afya linabaki kuwa swala muhimu sana. Kwa huduma ya afya ni huduma muhimu, na ndio maana sisi hapa leo tumekutanika kwa bashasha kubwa sana na kufurahia kupatikana kwa gari ya wagonjwa. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na viongozi wote wa TAMISEMI kwa jitihada zao mbalimbali za kuhakikisha gari hii inapatikana. Kumshukuru Mheshimiwa Azza mwana wa Hilali kama alivyoimba kwenye wimbo uliopigwa hapa.
Kwa kweli jitihada zake katika kufanikisha upatikanaji wa hili gari zimekuwa ni kubwa, na mimi pia napenda kutoa commitment kwamba kama mkurugenzi pamoja na daktari wa hapa Evans tutasimamia matumizi sahihi ya hili gari ili liweze kudumu na liweze kuendelea kutumika kama ambavyo imekusudiwa.
CCM oyee! Tumpeni makofi na vigelegele. Anaenda kuyawakilisha ambayo kweli ni shida za Wanaitwangi, hajaenda kusema shida ya kwake binafsi. Niseme kama ni mwakilishi tumepata.
Kwa majina naitwa Priska James Misaka, ni mkazi wa Tinde Jom. Tunafurahishwa sana na huduma za Azza kwa ujumla. Tumemchagua kwa moyo safi na anatuhudumia kwa moyo safi. Tunafurahishwa sana na huduma zake. Tunampenda sana Azza. Kuhusu gari la wagonjwa kwetu tumefurahia, ni zuri, tumelipenda. Japo hauwezi kuombea ugue, lakini tumependa sana huduma hiyo. Imani litatusaidia kabisa kiafya. Popote tukipata shida litatupeleka.